Today we are going to Masai land. Then we'll go to Central Kenya. Hallelujah. Amen. Just for today. Next time we shall do more and more. Praise Jesus. Amen. When Jesus came home, when he landed, when there was trouble, hallelujah. So we must praise him. So we must praise him. I want you to shout to Jesus. Kongoi Jehovah. Jehovah. So we must praise him. Sijawasikia. So we must praise him. Ngai wakwa ni munene, Ngai wakwa ni munene, Ngai wakwa ni munene, Ngai wakwa ni Ngai. Ngai wakwa ni munene, Ngai wakwa ni munene, Ngai wakwa ni munene, Ngai. Ngai wakwa ni munene, Ngai wakwa ni munene, Ngai wakwa.
Shout to Jesus! Shout to Jesus!
Glory to Jesus. Hallelujah.
Matalika Yesu, kachiranga jenda. Yesu kachiranga jenda. Yesu mulaiko, Yesu mulaiko, Yesu mulaiko. Hallelujah!
Amen, amen, amen. Tuweze kuingia kwa mifuko zetu, kwa simu zetu ya M-Pesa, mahali popote una matoleo yako, ni wakati wa matoleo. Ushers, tafadhali watuandalie Kitabu cha matoleo hapa, tutaweza kubarikiwa sana. Na tunapotoa, Sister Mercy atatuongoza kwa wimbo. Ukitoa matoleo yako unarudi unaketi chini kusikiliza wimbo, utabarikiwa sana. Tunashukuru Mungu kwa ajili ya matoleo. We thank you, Lord, for you have blessed us to give in the name of Jesus Christ. Amen.
Zaidi ya yote utabaki kuwa Mungu, Alfa na Omega, hubadiliki kamwe. Zaidi ya yote utabaki kuwa Mungu, Alfa na Omega, hubadiliki kamwe. Zaidi ya yote utabaki kuwa Mungu, Alfa na Omega, hubadiliki kamwe. Zaidi ya yote utabaki kuwa Mungu, Alfa na Omega, hubadiliki kamwe. Umenipigania vita vikali ambavyo mimi mwenyewe singeweza kuvipiga. Maadui wakiniandama, wewe uliwatawanya kwa njia saba. Usifiwe, waabudiwe Yesu, zaidi ya yote utabaki kuwa Mungu, Alfa na Omega, ambaye zaidi ya yote utabaki kuwa Mungu, Alfa na Omega, hubadiliki kamwe. Zaidi ya yote utabaki kuwa Mungu, Alfa na Omega, hubadiliki kamwe. Atabaki kuwa Mungu, atabaki kuwa Mungu, na kwa Wakamba, kwa Wajaluo, na kwa Waluhya, hata Wakisii, dunia yote utabaki kuwa zaidi ya yote, utabaki kuwa Mungu, Alfa na Omega, hubadiliki kamwe. Zaidi ya yote, utabaki kuwa Mungu, Alfa na Omega, hubadiliki kamwe. Zaidi ya yote, utabaki kuwa Mungu, Alfa na Omega, hubadiliki kamwe. Zaidi ya yote, utabaki kuwa Mungu, Alfa na Omega, hubadiliki kamwe.
Amen, amen. Yeye ni Mungu kila wakati. Hallelujah. Hebu tupigie hii timu makofi mazuri. Hallelujah. Hallelujah. You can do better than that. You can do better than that. Amen. Najua you feel very proud. Ni kama una lead team na ina function like that.
You feel good. Hallelujah. Tupige Yesu makofi. Tunashukuru Mungu sana. Kwa hivyo huu wakati kama kuna mgeni miongoni mwetu tunakukaribisha sana ukaendelee ku feel free ibada ya leo. Tukaweze kusimama tunapokaribisha neno na tutabarikiwa sana. Karibu sana mhubiri wetu wa siku ya leo.
Amen, amen. We can have our seats. Hallelujah. Nataka kuanza kwa kushukuru kikundi cha sifa na ibada. Brother Victor, Sister Mercy, you've really blessed me.
Ndugu wetu Victor na dada yetu Mercy, mmetubariki sana.
And may God continue lifting you even to higher levels.
Na Mungu aendelee kuwainua hata viwango vya juu.
This morning,
Asubuhi ya leo,
God is still faithful in our lives.
Mungu bado ni mwaminifu katika maisha yetu.
And it is because of his faithfulness
Kwa sababu ya uaminifu wake,
that we are here converged to hear and be fed by him.
ndio maana tumekusanyika hapa tulishwe na neno lake.
I want to tell us this,
Nataka kuambia hivi,
that it is not a coincidence for you to be here,
si ajali ya kwamba umepatikana hapa,
but God has purposed it.
lakini ni makusudi ya Mungu.
I will continue from where my brother left last week, last Sunday.
Taendelea mahali ambapo ndugu yangu aliachia Jumapili iliyopita.
Yeah, he was teaching us about dwelling in the shelter of the Almighty.
Kwa anatufunza kuhusu kuketi mahali pake Mwenyezi Mungu.
And we read the Bible in the book of Psalms, chapter 91, verse 1 till the end.
Na tukasoma Zaburi 91 kuanzia mstari wa kwanza hadi mwisho.
And we learned that we live in a world where we can't tell what will happen to us tomorrow.
Na tukasema kwamba tunaishi katika ulimwengu ambao huwezi tabiri atakayokutendekea kesho.
And everything that we endeavor to do
Na kila kitu ambacho tunapambana kufanya hakina hakikisho.
is not guaranteed. Our marriages, our jobs, our education, our ministry is not guaranteed.
Ndoa zetu, hata ajira zetu, hata huduma zetu hazina hakikisho ya kwamba zitakuwepo hadi hata siku ifuatayo.
But in the book of Psalms, chapter 91, from verse 1,
Lakini katika kitabu cha Zaburi 91 kuanzia mstari wa kwanza, Mungu anatuambia
God is telling us that he shall shield us,
ya kwamba yeye anaenda kutukinga, yeye anaenda kutulinda.
that he shall protect us, that he will make sure that nothing bad comes and destroys us.
Atahakikisha kwamba hakuna janga lolote ambalo litatufikia na kutuangamiza.
We read the book of 2 Timothy 3 from verse 1.
Na tukasoma Timotheo wa pili mlango wa 3 kuanzia mstari wa kwanza.
And we came to learn that there are things in life that we must do to live under the shelter, in the shelter of the Almighty.
Na tukagundua ya kwamba kuna vitu lazima tufanye ili tujipate tumekaa katika uvuli wa Mungu.
Number one, we learned that we must live under the prophetic cover.
Jambo la kwanza, lazima tuishi chini ya kinga ya kinabii.
Yes, we must live under this cover for things to go right in our lives.
Lazima tuishi chini ya kinga ya kinabii ndiyo mambo yaendelee vizuri maishani.
Point number 2, we learned that we must live a committed kingdom service life.
Kidokezo cha pili, lazima tuishi maisha ya kumtumikia Mungu kama tumejitolea.
We said that we must commit and connect ourselves to the service.
Tukasema ya kwamba lazima tujiunganishe na tujisalimishe kwa huduma ya Mwenyezi Mungu.
And we also learned that serving God gives him a reason to preserve us.
Na tukajifunza ya kwamba kumtumikia Mungu humpa sababu ya kutuhifadhi.
Now, today, we are going to learn.
Kwa hivyo leo naendelea na mafunzo.
And we are going to go into the third reason as to why we will be able to live under the shelter of the Almighty.
Na tunaenda kujifunza sababu ya tatu ambayo itatuweka kuishi katika uvuli wake Mungu.
And this is live a life of uprightness.
Kuishi maisha yanayompendeza Mungu.
And here we're going to look at the life of Job as an example.
Na hapa tunaenda kuangalia maisha ya Ayubu kama mfano.
Let us open our Bibles in the book of Job.
Twende katika kitabu cha Ayubu.
We shall read verse 1 and 8. Job 1, verse 1 and 8.
Kitabu cha Ayubu sura ya kwanza mstari ni wa 8. Biblia
Wa kwanza na wa nane.
mstari wa kwanza na 8.
You can go ahead and read.
Verse 1 and 8.
Verse 1 and 8.
Chapter 1.
Chapter 1.
Palikuwa na mtu katika nchi ya Usi, jina lake alikuwa akiitwa Ayubu. Mtu huyo alikuwa mkamilifu na mwelekevu, ni mmoja aliyemcha Mungu na kuepukana na maovu. Mstari wa 8. Kisha Bwana akamuuliza Shetani, je, umemwangalia huyo mtumishi wangu Ayubu? Kwa kuwa hapana mmoja aliye kama yeye duniani, mtu mkamilifu na mwelekevu, mwenye kumcha Mungu na kuepukana na maovu.
There was a man in the land of Uz, whose name was Job. And that man was perfect and upright, and one who feared God and eschewed evil. Verse 8. And the Lord said to Satan, have you considered my servant Job, that there is none like him in the earth, a perfect and an upright man, one who fears God and eschews evil? Now, if you read the story of Job,
Ukisoma hadithi ya Ayubu,
the Bible starts by saying that he was an upright man, a man who followed and kept the statutes of God.
inasema kwamba alikuwa mtu mkamilifu, mtu ambaye aliyetii amri za Mungu.
But it reached a time
Lakini ilifika wakati
when the devil came and tormented him,
Shetani akaja akamtesa,
took away everything that Job possessed.
akachukua kila kitu ambacho Ayubu alimiliki.
Job suffered to the extent that the wife advised him to curse God.
Ayubu aliteseka kiwango ambacho hata mke wake akamwambia amlaani Mungu.
But Job did not curse God. He remained steadfast in his faith and trust in God.
Na Ayubu hakumlaani Mungu, yeye alibaki imara katika imani yake katika Bwana.
And eventually, at the end of his life, God restored everything that had been taken away.
Na mwishowe Mungu alirejesha kila kitu ambacho kilikuwa kimechukuliwa kwa maisha yake.
But now when we look deeper,
Lakini tunapoangalia katika vilindi vya hiyo hadithi,
what made God restore Job?
ni nini kilichofanya Mungu arejeshe mali ya Ayubu?
Number one,
Jambo la kwanza,
Job did not doubt God.
Ayubu hakutilia shaka mambo ya Mungu.
Even when he was at the abyss of rejection,
Hata alipokuwa katika lile shimo la kukataliwa
when everything had been taken away from him by the devil,
na kila kitu kimechukuliwa na Shetani,
Job remained steadfast in his trust and faith in God.
Ayubu alibaki imara katika imani yake katika Bwana.
Point number two,
Kidokezo cha pili,
apart from living an upright life,
kando tuna kuishi maisha ambayo ni ya kumtii Mungu,
Job was there for the widows and orphans.
Ayubu alikuwa msaada mkubwa sana kwa mayatima na wajane,
Job was there for the less privileged in society.
na hata wale ambao walikuwa na mahitaji Ayubu aliwashughulikia.
Job stood by them.
Ayubu alikuwa msaada kwao.
Now let us ask ourselves this question today.
Wacha tujiulize hili swali leo.
If you are to find yourself in the situation of Job,
Kama ungejipata katika hali ya Ayubu,
what will be there to speak on your behalf
ni nini kitapatikana katika maisha yako kuzungumza kwa niaba yako
that will prompt God to restore you?
ambacho kitamsababisha Mungu akurejeshe?
What kind of life are you living today?
Ni maisha gani ambayo unaishi leo?
Are you living a life that is upright with God?
Je, unaishi maisha makamilifu mbele za Mungu,
Or are you living a hypocritical type of life?
ama unaishi maisha ile ya kinafiki?
Love to please God.
Ishi kumpendeza Mungu
In everything that you do,
katika kila jambo utendalo,
in every word that you speak,
katika kila neno unalotamka,
in every relationship that you have,
katika kila uhusiano ulio nayo.
do it to please God and not man.
Fanya kumpendeza Mungu si mwanadamu.
For man will always disappoint you.
Kila mwanadamu ana mapungufu yake,
They will always disappoint you, my brother, my sister.
na itafika wakati utamuhitaji na asionekane.
So for everything that you are doing,
Kwa kila kitu ukifanyacho,
do it as if you are doing it unto the Lord.
kifanye kana kwamba unamfanyia Mungu,
And at your time of distress,
lakini wakati utakapohitaji
it shall speak on your behalf.
hicho kitu kitanena kwa niaba yako.
At your time of need, God will send help.
Wakati wa hitaji lako Mungu atatuma msaada.
I don't know if you are hearing me this morning.
Sijui kama unasikia asubuhi hii
Church, I'm here to advise us, to tell us
leo, nakupa ushauri,
that let us live a life that pleases God.
wacha tuishi maisha ya kumpendeza Mungu
And you will never live to regret.
na hautaishi kujuta.
Many a times,
Najua mara nyingi
God gives us opportunities
Mungu hutupa fursa nyingi
to stand with the less fortunate.
kuwa msaada kwa wanaohitaji.
God gives us opportunities to stand with the orphans.
Mungu anatupa fursa kuwa msaada kwa mayatima.
God gives us opportunities
Mungu anatupa hata fursa hata kuwa msaada kwa wajane.
to stand with the widows. But when such opportunities have been unveiled unto us,
Wakati fursa kama hizo zimefunuliwa kwetu,
do we maximize them?
je, huwa tunazitumia vikamilifu?
Let's ask ourselves that question.
Wacha tujiulize hilo swali.
Do we maximize them?
Huwa tunatumia hizo fursa vikamilifu?
Job was able to be restored by God
Ayubu mambo yake alirejeshwa na Mungu
because he lived an upright life,
sababu yeye aliishi maisha ya kumpendeza Mungu.
because he stood with the needy in the society.
Yeye alikuwa msaada kwa wanaohitaji katika jamii.
Now let us go to the Bible in the book of Proverbs 28,
Twende katika kitabu cha Mithali 28.
verse 1.
Mithali 28 mstari wa kwanza.
Proverbs 28, verse 1.
Mithali 28 mstari wa kwanza. Waovu hukimbia wasipofuatiwa na mtu, bali wenye haki ni wajasiri kama simba.
Hallelujah.
Haleluya.
If you are living a life that is right before God,
Kama unaishi maisha ya kumpendeza Mungu,
you shall be as bold as a lion.
wewe utakuwa na ujasiri kama simba.
But the contrary is also true.
Lakini kinyume pia ni kweli.
If you are living a life that is not upright with God,
Kama utaishi maisha ambayo hayampendezi Mungu,
you will flee when no man is pursuing you.
utaanza tu kutoroka kama hakuna naye kufukuza.
Hata ukiona kivuli utaanza mbio. When you are living a life that is not upright with God.
Kama hauishi maisha ya kumpendeza Mungu.
And that is why you find a scenario in a house.
Maana unapata hii hali katika nyumba.
Paka mweusi anapita. Na unakuta mwanaume mzima wa miraba minne ambaye anaogopewa, anamwambia mkeo ama mtoto, hebu toka ukaangalie huyo paka anatafuta nini?
Unapata mwanaume ambaye wanaume wenzake wamemuogopa, na hapa kwa nyumba ameogopa paka mweusi.
Hey, anaogopa paka mweusi. Sababu ni nini? Because haishi maisha ambayo ni yanaambatana na neno la Mungu.
Huyu jamaa ni uoga tu unamsumbua, anafikiria maadui wamempata. Ni kwa sababu haishi maisha ya kumpendeza Mungu.
I remember
Nakumbuka
when my father was still alive,
babangu alipokuwa ngali hai,
anytime we would want to go out,
kila wakati akiwa na safari
and it so happened that he met a mongoose,
na akutane na nguchiro,
nguchiro, yule mnyama anayekula kuku, hiyo safari ingeishi hapo. He would not continue, he would come back home.
jamaa anarudi.
And every time he would want to go out
Na kila wakati akitaka kutoka
and he meets a woman,
akutane na mtu wa jinsia ya kike,
hiyo safari hataendelea,
hey, tena aendi,
atarudi. And he would command me, Juma, nenda kule uje tukutane ndio nitoke.
na niamuru nitoke, mimi siko kwa hiyo safari tena, nirudi ndio yeye akuje tukutane.
Look at how people who live a life that is not upright, how they suffer.
Angalia watu wanaoishi maisha ambayo si sawa na Mungu, vile huwa wanateseka na upuzi.
We run away from things that do not make sense.
Tunakimbia kwa vitu ambavyo hata haviwezi tisha chochote.
Sasa huyo paka na wewe ni nani wa muhimu machoni pa Mungu? Ndio uanze kutoroka paka. Brethren, let's learn to live a life that is upright in the eyes of God,
Acha tujifunze kuishi maisha ambayo yanampendeza Mungu
that it may be well with us.
ili ikawe sawa nasi.
Ecclesiastes 7:17.
Kitabu cha Mhubiri 7:17. Biblia inasema hivi. Mhubiri 7:17, Biblia inasema hivi: usiwe muovu kupita kiasi. Unasikia? Usiwe muovu kupita kiasi, wala usiwe mpumbavu, kwani ufe kabla ya wakati wako.
Be not overmuch wicked,
Usiwe muovu kupita kiasi
neither be you foolish.
na usiwe mpumbavu.
Why should you die before your time?
Kwa nini ufe kabla ya wakati wako?
So it means that most of us die before our time.
Inamaanisha kwamba wengi wetu hufa kabla ya wakati wetu.
Why? Because we are wicked and over wicked.
Kwa nini? Kwa sababu sisi ni waovu tena kupita kiasi.
And the opposite is also true. When you are upright with God,
Na ukiwa unaishi kumpendeza Mungu,
you will not die before your time is up.
hauwezi kufa kabla ya wakati wako.
For God's purposes over your life must be accomplished.
Makusudi ya Mungu katika maisha yako lazima yatimie.
They must be accomplished.
Lazima yatimie.
God will not allow you to die before your time.
Mungu hawezi kubali ufe kabla ya wakati wako.
If you are living an upright life,
Kama unaishi maisha ya kumpendeza Mungu,
yes, challenges will come.
ni kweli changamoto zitakuja.
Yes, you will fall sick.
Utakuwa mgonjwa.
Yes, when you are on your sick bed, they will come and look at you.
Ukiwa kwenye kitanda cha ugonjwa watakuangalia.
And they will say, this is beyond the knowledge of the doctors.
Na baada madaktari waseme ya kwamba urudi nyumbani ungoje siku yako.
But I want to tell you this.
Lakini nakwambia hivi,
God will send help.
Mungu lazima aonekane hapo.
God will heal you.
Mungu atakuponya.
God will make you stand up and start serving Him again.
Mungu atakusimamisha uanze kumtumikia tena.
So that at the end of it all, all the glory and honor shall go back unto Him.
Mwishowe utukufu na heshima utarudi kwake.
Mungu hatakuponya kwa sababu wewe ni mtu wa maana, mtu wa miraba minne. Lakini atakuponya kwa sababu unaishi maisha yanayostahili machoni pake. Na makusudi yake juu ya maisha yako lazima yatimie. Kazi aliyokuumbia uje uifanye hapa ulimwenguni lazima uitekeleze. That is why God restored Job.
Sababu Mungu alirejesha maisha ya Ayubu.
Now, when you live a life of uprightness,
Unapoishi maisha ambayo yanampendeza Mungu,
it attracts a hedge of protection over your life.
huvutia ua la ulinzi katika maisha yako.
Let us go to the book of Job 1:10.
Twende katika Ayubu tena.
Sikwambii maneno yangu,
Twende katika kitabu cha Ayubu 1:10.
1:10.
Biblia inasema hivi. Ayubu 1:10, Biblia inasema hivi: wewe hukumzingira kwa ukingo pande zote pamoja na nyumba yake na vitu vyote alivyo navyo, kazi ya mikono yake umeibarikia, naye mali yake imeongezeka katika nchi.
Hey, have you not made an hedge about him and about his house and about all that he has on every side? You have blessed the work of his hands, and his substance is increased in the land. Sikia hii. When you live an upright life, the first thing that God does upon your life is that He builds or He makes a hedge over your life, over your family, over your land, over your job, over your marriage, over your children, over your everything.
Unapoishi maisha yanayompendeza Mungu, Mungu huweka kinga, huweka ua ya kinga juu ya maisha yako, familia yako, kazi yako na rasilimali zako zote.
Now, He does not only build a hedge over your life, but He also blesses the work of your hands.
Na yeye haweki tu kinga, lakini yeye hubariki hata kazi ya mikono yako.
Brethren,
Wapendwa,
why are we struggling?
kwa nini tunang'ang'ana?
Because we are not living an upright life with God.
Sababu hatuishi maisha yanayompendeza Mungu.
We work like elephants,
Tunafanya kazi kama ndovu
but we live like rats.
na maisha yetu ni kama panya.
Because the work of our hands has not been blessed by God.
Sababu kazi ya mikono yetu haijabarikiwa na Mungu.
And why has the work of our hands not been blessed by God?
Kwa nini kazi ya mikono yetu haijabarikiwa na Mungu?
Because we live a life that is not upright.
Sababu hatuishi maisha ya kumpendeza.
Because we live a life that does not keep His statutes.
Yeye tunaishi maisha ambayo si ishara ya sheria zake.
But this morning,
Lakini asubuhi ya leo,
if you make a decision in your heart
kama utafanya uamuzi katika moyo wako
and decide to live a life that is upright
na uamue kuishi maisha ya kumpendeza Mungu
and decide to keep the statutes of God,
na wewe uishi kulingana na sheria zake,
verse 10 will happen in your life.
kuna vitu ambavyo vitatendeka katika maisha yako.
Verse 10 of the book of Job will be a practical experience in your life.
Mambo yaliyoandikwa katika kitabu cha Ayubu yatatendeka katika maisha yako.
You know what happens
Unajua kinachotendeka
when you don't live an upright life?
kama hauishi maisha ya kumpendeza Mungu?
Now let me take the scenario of our place, our ancestral place.
Wacha tuseme kama kule nyumbani,
Right now, people are preparing their land.
watu sasa hivi wanalima mashamba yao,
Because you're not upright with God,
sababu wewe hauishi maisha ya kumpendeza Mungu,
you won't prepare your land at this time.
hautaandaa shamba lako wakati huu.
Something will come in that will confuse you.
Kuna kitu tu kitatendeka na kianze kuharibu mipango yako.
So when people will be planting, that is when you will be cultivating your land.
Wakati watu wanapanda, sasa wewe umechanganyikiwa, ndio wakati wako wa kuandaa shamba lako.
And to those who did agriculture,
Na kwa wale ambao walifanya elimu ya kilimo,
it is known that nitrogen flush occurs during the first rains.
inajulikana ya kwamba madini ya nitrogen hupatikana shambani wakati wa mvua ya kwanza.
And that is when the crops germinate and start growing with vigor.
Na hapo ndipo sasa vyote ambavyo umepanda huwa vinachipuza na vinakuwa kwa haraka.
So when other people are weeding,
Wakati wengine wanapalilia,
you are planting.
wewe sijui unakaaje. Sasa hiyo wakati huo ndio unapanda.
Now when you start to weed, by the time you weed your shamba and reach at the middle,
Unapoanza kupalilia, wakati unapalilia shamba lako kufika katikati,
you look at where you came, you started at,
unaangalia mahali ulianzia,
and you look at where you are going.
unaangalia mahali unaenda.
And what we call the midwork syndrome enters.
Sasa yule ugonjwa wa kutomalizanga kazi unaingia.
And you leave it at that place.
Nasema na inanisumbulia nini ikae.
So, the half that you did not weed
Kwa hivyo ile nusu ambayo haukupalilia,
will not give any yield.
hiyo usitarajie kuvuna chochote.
And the half that you weeded,
Na ile nusu ambayo ulipalilia,
because you planted at the wrong time,
sababu ulipanda wakati usiofaa,
the yield will be very, very small.
mavuno yatakuwa machache sana.
And that is when you start complaining
Hapo ndipo utaanza kunung'unika
and start apportioning blame.
na uanze kulaumu.
But what is the reason?
Shida ni nini?
You're not living a life that is upright with God.
Hauishi maisha ya kumpendeza Mungu.
Iniquity,
Katika ile hali ya usawa,
dhambi,
katika dhambi,
destroys the boldness in us to face the Lord.
dhambi huharibu ule ujasiri wa kuja mbele zake Mungu.
When I have sinned,
Wakati nimefanya dhambi,
I will not have the boldness to face God.
siwezi kuwa na ujasiri wa kuja kukutana na Mungu.
Now let us look in the scenario in the Garden of Eden.
Acha tuangalie katika shamba la Edeni,
In the book of Genesis 1,
katika kitabu cha Mwanzo mstari sura ya kwanza.
the Bible says that
Biblia inasema hivi:
after creation, after man had been created,
baada ya mwanadamu kuumbwa,
every afternoon God would come down and have fellowship with man.
kila jioni Mungu angeshuka awe na ushirikiano na mwanadamu.
But the same Bible also says this, that immediately after the serpent cheated Adam and Eve to partake of the tree of knowledge,
Lakini Biblia inasema hivi, wakati nyoka alimdanganya mwanadamu akaweza kula yale matunda yaliyokataliwa,
the Bible says that they realized that they were naked and they hid themselves from the Lord.
Ndio inasema kwamba wakagundua kwamba wako uchi na wakajificha kwake Bwana.
Why did they hide themselves from the Lord?
Kwa nini wamejificha?
Because the boldness to face the Lord had been taken away by sin.
Sababu ujasiri wa kukutana na Mungu umechukuliwa na ile dhambi.
So, church, it is my prayer this morning
Asubuhi hii ni ombi langu
that we shall live a life
kama tutaishi maisha,
that we shall always endeavor to live upright with God.
lazima tuishi maisha yanayompendeza Mungu,
That we shall always live, we shall always endeavor to keep his statutes.
na tutang'ang'ana kuishi kuheshimu sheria zake.
Iniquity increases the distance between me and my God.
Dhambi huleta kuniweka mbali sana Na Mungu wangu.
Let us read the book of Isaiah 59:1 and 2.
Nenda katika kitabu cha Isaya 59:1 mstari wa kwanza na wa pili. Biblia inasema hivi: tazama, mkono wa Bwana haukupunguka hata usiweze kukuokoa, wala sikio lake si zito hata lisiweze kusikia. Lakini maovu yenu yamewafarakisha nyinyi na Mungu wenu, na dhambi zenu zimeuficha uso wake msiuone, hata hataki kusikia.
Bwana asifiwe. It is our iniquity, the sins that we commit,
Ni dhambi ambazo tunazitenda
that keeps or increases the distance between us and God.
ambazo hutuweka mbali sana na Mungu wetu.
If you want God to be near you,
Ukitaka Mungu awe karibu na wewe,
if you want God to hear you,
nataka Mungu akusikie.
live a life that is upright.
Ishi maisha ya kumpendeza Mungu.
Cultivate and maintain a spiritual sensitivity
Tengeneza ule umakinifu wa kiroho
and be able to discern
na uwe na uwezo wa kupambanua
about God's intention in your calling.
kuhusu mapenzi ya Mungu katika mwito wako.
Be very sensitive.
Kuwa mtu ambaye ni makinifu,
For God did not call us here for the sake of being in this place.
kwa sababu Mungu hakutuita tu tukuje tu tukae hapa.
We are all workers here.
Sisi sote ni wafanyikazi hapa.
God called each and every one and bestowed a special gift in that person.
Mungu aliita kila mmoja na akampa talanta spesheli, kipawa spesheli hapa.
Yes, it's true.
Ni kweli
We cannot all be here to preach.
hatuwezi kuwa hapa kuhubiri sisi sote,
That is why we have different ministries.
kwa sababu kuna huduma tofauti.
Identify yours
Utambua yako
and serve God in that area.
na utumikie Mungu katika hiyo huduma yako.
Our God is faithful.
Mungu wetu ni mwaminifu,
He will always show us what He called us to do.
atatuonyesha kile ambacho alituita kufanya.
Let us read the book of Ephesians 4:1.
Acha tusome kitabu cha Waefeso. Kitabu cha Waefeso 4:1. Biblia inasema hivi: kwa hiyo nawasihi mimi niliye mfungwa katika Bwana, mwenende kama inavyostahili wito wenu mlioitiwa.
Praise be the name of the Lord.
Bwana asifiwe.
I therefore, the prisoner of the Lord, beseech you that you walk worthy of the vocation where you are called. What were you called to do in the kingdom?
Uliitwa kufanya kitu gani katika ufalme?
Can you walk that walk?
Je, si uenende kulingana na mwito wako?
Because many a times
Sababu mara nyingi
we are living a life that is not meant for us.
tunaishi maisha ambayo si yetu.
We live a life that is fake. We imitate others.
Sisi hupenda kuigiza maisha ya watu wengine.
Because so and so is doing ABC, I also have to do ABCD. No, that is not. God does not create photocopies.
Kwa sababu mtu fulani anafanya hiki, lazima pia nifanye kile ambacho anafanya. Wacha nikwambie, Mungu hawezi kukuumba uwe chapa ya mtu mwingine.
God does not create photocopies. And that is why your DNA can never be the same as the DNA of another person.
Ndio kwa sababu hata chembe chembe zilizo katika mwili wako haziwezi fanana na za mwili wa mtu mwingine.
Your fingerprints can never be the same or with the fingerprints of another person.
Hata ukiweka alama ya kidole yako hapa haiwezi fanana na mtu mwingine.
God created each and every one in a unique way,
Mungu aliumba kila mmoja katika njia spesheli.
so that in that uniqueness, His purposes over your life may come to fulfillment.
Katika hiyo njia yako spesheli, makusudi ya Mungu yatakuja timia katika maisha yako.
You have a task in the kingdom.
Wewe una kazi katika ufalme.
Just go down on your knees
Nenda tu kwa magoti
and ask your maker,
na uulize aliyekuumba,
Lord, why did you create me?
Mungu, ni sababu gani iliyokufanya ukaniumba?
Show me the purpose that I may do it for the glory of your name.
Nionyeshe makusudi ili nikaweze kutekeleza kwa utukufu wa jina lako.
When I got saved,
Wakati niliokoka,
I was a confused person.
mimi nilikuwa mtu aliyechanganyikiwa.
I remember the first cell meeting that I attended.
Nakumbuka mkutano wa kwanza ule wa shirika wa nyumbani ambao nilihudhuria.
I sat next to the door.
Nilikaa karibu na mahali pa kutokea.
So when the preacher of the day would say, Bwana asifiwe,
Mhubiri akisema Bwana asifiwe,
mimi ningejibu kwa Kiluhya muno muno.
mimi kwa kilio ningesema sana sana.
Now I was asking myself, sasa hapa hawa watu wanaongea lugha ambayo sielewi.
Sasa nilikuwa najiuliza,
I felt out of place.
nilihisi ni kama niko mahali pasipofaa.
And it reached the time I went out to answer a call of nature, and my wife thought that I had run away. She came for me.
Kuna wakati nilienda kujisaidia kule nje, ikabidi mke wangu akuje aangalie kama ni kutoroka natoroka ama nitarudi.
I did not know what to do in the kingdom.
Sikujua nilifanye nini katika ufalme.
But every morning on a Sunday,
Lakini kila asubuhi Jumapili
by 6 o'clock I was in the church
saa 12 watu tulikuwa tuko church.
and joined the intercessors.
Naingia pale kwa waombezi,
They were praying and I did not know how to pray, but there I was.
wanaomba, mimi naye sijui niombee kitu gani, lakini niko pale.
And I was telling me, I was asking God, Lord, show me what am I supposed to do in the kingdom,
Sasa mimi nilikuwa nauliza Mungu, nionyeshe cha kufanya mahali hapa
that your will over my life may come to pass.
ili makusudi yako katika maisha yangu yatendeke.
Gradually,
Pole pole Mungu akanifunza.
God taught me. Gradually, God taught me.
Pole pole Mungu akanifunza.
Gradually, God passed me through school.
Mungu akanipitisha katika shule.
And in this process, my brother, my sister, let me tell you,
Lakini katika hii hali, ndugu zangu, dada zangu, acha nikwambie,
there are things that when you come to Jesus, when you receive Jesus,
kuna vitu ambavyo ukimpokea Yesu,
there are things in your life that are not worthy before the Lord.
kuna vitu katika maisha yako ambavyo havistahili mbele za Bwana.
So you must pass through panel beating.
Lazima uanze kuziondokea pole pole.
God will work on you systematically to get rid of these things.
Mungu atakufanyia kazi pole pole akuondolee hivi vitu.
Praise be the name of the Lord.
Bwana asifiwe.
And God also amazes me.
Na Mungu huwa ananishangaza.
When I got saved, I had one trouser,
Wakati niliokoka, nilikuwa na longi moja,
one shirt, one t-shirt.
shati moja na t-shirt moja.
Na viatu vya raba ambavyo vimepasuka huku mbele ni kama mdomo wa mamba.
Kuwa na viatu ambavyo vina inlet na outlet.
And I remember there were times kupata hata sabuni ya shilingi 10 ya kipande kuosha hizo nguo ilikuwa ni shida.
Na nakumbuka kulikuwa na wakati
And there was a time my brother here alichukua sabuni ya kwake, alichukua akaleta mke wangu anifulie nguo ili kesho asubuhi niweze kwenda kanisani. But there is one thing that God does when you receive him.
kuna kitu ambacho Mungu hufanya unapompokea,
He shows you the first love.
kukuonyesha yeye upendo wa kwanza,
And he addresses your immediate needs.
na yeye hushughulikia mahitaji yako.
God commanded somebody from the Republic of DRC to take care of my needs, my clothing needs at that particular time.
Mungu aliamuru mtu kutoka kule Kongo ili ashughulikie mahitaji yangu.
My clothing needs were taken care of from me, my wife, my entire family.
Nguo zilinunuliwa zangu, mke wangu na familia yangu.
Kuna hii mifuko inaitwa Oga bags hizi kubwa.
Na hizi bag za Nigeria hizi
We received two.
tulipokea mbili,
And it was like a miracle.
na nikaona ni kama muujiza,
It was like I was dreaming.
ni kama nilikuwa naota.
And now I gained the confidence to go and serve God.
Nikaona sasa niko na ujasiri wa kwenda kumtumikia Mungu.
And when we were putting our church at home, when we started constructing our church at home,
Tulipoanza kujenga kanisa letu la nyumbani,
we were there on the mountain, getting rocks from the mountain to build the church.
tulikuwa pale tunachimbua mawe ya kujenga kanisa.
And it so happened that, mimi niko na sauti. And it so happened that there was a minister from the USA who had come to address the leaders of the church.
Na ikatendeka kwamba kulikuwa na mhuduma kutoka kule Marekani ambaye alikuwa amekuja kushughulikia viongozi wa kanisa.
Now, what surprised us is this.
Kilichotushangaza ni hiki.
The guy was already there in the church,
Jamaa amefika pale kanisani,
but there were no leaders.
lakini viongozi hawapo.
And we were taken from the mountain to come and start attend that training.
Na sisi tukatolewa pale kwenye mlima kuja kuwa katika yale mafunzo.
And that is how we found ourselves in ministry.
Na hivyo ndio tulijipata katika huduma.
And that is how we started serving our purposes in the kingdom.
Na hapo ndipo tulianza kutumikia makusudi yetu katika ufalme.
God showed
Kuonyesha kile ambacho anataka tufanye katika njia nyingine.
Why? Because we had petitioned him to show us what he wanted us to do.
Sababu tulikuwa tumemuomba atuonyeshe tufanye kitu gani.
You are here today.
Uko hapa leo.
What are you doing in the kingdom?
Unafanya nini katika ufalme?
Do you know why you were called?
Unajua kwa nini wewe uliitwa?
Do you know why you got saved?
Unajua kwa nini uliokoka?
Ask God.
Nenda kwa aliyekuokoa.
And in his own unique way,
Lakini katika njia yake ambayo pengine huenda ukakosa kuelewa,
he shall answer that question.
atajibu hilo ombi.
For none of us is a mistake here.
Hakuna ambaye anapatikana hapa kimakosa.
Also,
Pia,
for us to live an upright life,
ndiposa tuishi maisha yanayompendeza Mungu,
we must know when to stop useless conversations
lazima tujue wakati kuna maongeo mengine, wakati wa kuachana nayo,
and quit useless relationships.
na tuachane na uhusiano zingine ambazo hazina umuhimu kwa maisha yetu.
One decision that I made,
Kuna uamuzi ambao mimi niliamua,
if you do not add value in my life,
kama hutaki kuongeza kitu bora katika maisha yangu,
if you are always there to drain me,
kama wewe kila wakati nakutana lazima uniondoe kale kanguvu kidogo niko nako,
I will assume you no longer exist again.
sasa mimi nitaona ni kama wewe hauishingi.
Because such people are there.
Sababu watu kama hao wapo,
And they will always drain you.
na kila wakati hao ni kukumaliza nguvu.
They will always take value from your life.
Kila wakati wanachukua kitu kizuri katika maisha yako kukiondoa.
They will always take value from your ministry.
Wachukue hata vitu vizuri katika huduma yako.
Have you ever asked yourself, why is it that on every Saturday,
Ushawahi jiuliza kwa nini kila Jumamosi,
some friends come to your house for sleepover?
kwa nini wengine wanakuja kwa nyumba yako kulala tu,
And in the morning on Sunday, they tell you, you cannot leave us alone.
na Jumapili
Sisi tumekutembelea, utatuachaje peke yetu kwa nyumba?
anakuambia huwezi enda church uwawache hapa, azifu ni watoto.
Who are you? Are they the ones who created you? Who are they?
Kwani sasa hao ndio walikuumba?
My friend, jaribu kuja kwangu Saturday usiku utashangaa. Mimi nitakukaribisha tu. Lakini ikifika asubuhi, sikuachi kwa nyumba yangu, mimi nafunga, twende kanisa, kama hutaki potelea mbali.
Fika asubuhi hadi twende church, kama hutaki unakule ulitoka, unaweza rudi huko.
Because I know where Jesus found me.
Sababu najua mahali Yesu alinipata mimi.
I know the kind of life that I was living at that particular time and moment.
Najua maisha ambayo niliishi kabla sijamjua.
And I cannot compromise my relationship with Jesus.
Na sasa kama unataka niharibu uhusiano wangu na Yesu, aweka huko.
Unakosa kuja kanisani ukiulizwa, basi unajua nilipata mgeni. Mgeni gani wa Jumapili? Huyo si mgeni, huyo ni Lucifer.
Kusema ukweli, mgeni ambaye anakuja kuja kanisani, huyu ametumwa na shetani.
That is the devil incarnate.
Huyu sasa ni shetani mwenyewe. Kama hujui shetani ndio huyu amekutembelea.
So let us be able to discern some things in the spirit.
Wacha tutambue vitu vingine katika roho, ulimwengu wa roho.
Now in most cases, when such visitors pay you a visit, something big was meant for you that Sunday.
Na katika hali mbaya sana, wageni kama wakikuja, kuna kitu kizuri ambacho kilikuwa ni chako hiyo Jumapili,
And they are there to make sure that you do not partake and receive it.
na wako pale kuhakikisha kwamba hautapata maarifa ya kupokea.
Kanisa, tuache upumbavu. I'm sorry if I'm being hard on you.
Pole kama haya maneno ninakwambia yanakukera, lakini ndio ukweli.
But this is the truth.
Ndio ukweli.
And the Bible says, you shall know the truth, and the truth shall set you free.
Biblia inasema utajua ukweli na ukweli utakuweka huru.
And indeed, we need to be set free.
Na ukweli ni kwamba lazima tuwekwe huru,
For this is a year that was prophesied on.
kwa sababu huu ni mwaka ambao unabii ulitolewa.
And for us to attain that prophecy, for that prophecy to come to manifestation in our lives,
Ndiposa huo unabii utimie katika maisha yetu,
we have to undergo some panel beating.
lazima tuchongwe, tuwekwe laini vizuri.
So just love me.
Itabidi tu unipende.
Hata kama sura yangu inakaa kama accident, just love me. Hallelujah.
Hallelujah.
Unakuta Wakristo. When am I supposed to stop? Na nusu. Unakuta Wakristo ambao wameokoka, ambao wananena kwa ndimi, wamekaa, lakini maneno wanayoongea yanamrudisha Kristo kwa msalaba tena.
Unashindwa ni nini hao watu wanasema.
When I hear you talking such things,
Mimi naye nakuanga na shida. Nikianza kukupata tu wewe, hiyo ndio maongeo yako.
nitakuondokea pole pole na mimi niende.
Nitaondoka na hutajua hata niliondoka.
Ukitaka kusema naringa, wewe sema. But I have to live a life that is upright with God,
Lazima niishi maisha yanayompendeza Mungu,
so that his purposes over my life
kwa sababu ndio makusudi yake katika maisha yangu
shall come to fulfillment.
yaje yatendeke.
Proverbs 9:6.
Kitabu cha Methali 9:6.
Proverbs 9:6. If you're there, read.
Enyi wajinga, acheni ujinga. Sijui kwa nini mnacheka? Mkaishi, mkaende katika njia ya ufahamu.
Forsake the foolish and live, and go in the way of understanding. Epukana na wajinga na wapumbavu. Sio maneno yangu, ni Biblia inayosema. Epukana na nani? Let me tell you one thing.
Acha nikwambie kitu.
Mjinga ni mtu mjinga kweli.
Mjinga hananga jina lingine, ni mjinga tu.
Ni mjinga. Na my friend, mtu mjinga anaweza kuconfuse maisha yako vibaya.
Na mtu mjinga huharibu maisha ya mtu.
Because that person has nothing to lose.
Sababu huyu mtu hana chochote ambacho anafuatilia kwa maisha.
That person has nothing to lose.
Hana chochote ambacho anafuatilia kwa maisha.
But what about you? What about me?
Na sasa wewe uliye na maono na mimi niliye nayo.
Huh? There was a day
Kuna siku
nikiwa pale Funyula hapo nyumbani, nikaona mzee wa umri wa kama miaka 65. Lakini nilipomwangalia tu hivi, kitu cha kwanza nikaona huyu ni mpumbavu. Huyu mzee kuna kitu ambacho anakosa maishani mwake. Huyu mzee kuna stage maishani mwake ambayo aliruka, sasa anaifanya akiwa miaka hii. Mzee alikuwa amevaa ka vest short sleeve ka Chicago Bulls. Amevaa kinyasa, mnaita nini? Three quarter, si ndio? Side P. Amevaa Reebok nyeupe ndefu mpaka hapa, sneakers. Amevaa socks za Chicago Bulls mpaka hapa. Amevaa shirt za black. Amevaa kofia hii cap, halafu imeangalia nyuma. Halafu ana mabling bling. Sasa yule mzee ungemuona anapotembea, anatembea kama gorilla. Mzee ako zile za hivi. Alafu mabodaboda wanashangilia, honi zinapigwa.
naangalia, unajua huyu naye ni wa kusumbua tu.
Nikasema huyu ni mpumbavu.
Huyu ni wa kusumbua tu huyu.
Sasa leo hii mimi ama wewe upatikane unajihusisha na mtu kama yule.
Sasa ati hiyo ndio ile vijana wanaitaka ati hiyo ndio mbogi yangu sasa.
Upatikane, mimi nipatikane, mimi Mathias Apopo, nipatikane mzee yule anatembea na mimi pia niko na yeye, niko hizo za hivi. Si mtasema headmaster wangu ameharibika? So Biblia inaposema epukana na wapumbavu, Biblia, Mungu alijua ni kwa nini haya maandiko yaliandikwa. So ndiposa makusudi ya Mungu yafikie maishani mwetu. Wapendwa, wacha tuepukane na nani?
Na wajinga.
Na wajinga wapumbavu. Hallelujah. Discard people who do not add value in your life.
Achana na watu ambao hawasaidii kuongeza umuhimu wote katika maisha yako.
Be it in your place of work,
Hata iwe katika sehemu ya ajira,
be it in the family setup.
hata katika familia.
Ndiyo, jaribu kuwahubiria, jaribu kuwaombea ili Mungu awabadilishe. Lakini ikiwa wale sio wakubadilika, epukana nao ili makusudi ya Mungu yafikie maishani mwako. Now, the last point,
Jambo la mwisho,
and I want us to talk here.
nataka tuongee tu hapa.
For you to live an upright life,
Ndiposa uishi maisha yanayompendeza Mungu.
for you to live a life that pleases God,
Uishi maisha ya kumpendeza Mungu.
avoid social injustices against others.
We, epukana na mateso ya kijamii kwa wengine.
Now, what are social injustices?
Mateso ya kijamii ni nini?
These are unjust actions done in society to other people.
Haya ni matendo yasiyokuwa ya haki ambayo unatendea wengine katika jamii.
Social injustices can also be said as a situation where equals are treated unequally.
Hapa pia mateso ya kijamii tunaweza pia sema ya kwamba ni wakati ule ambapo unatendea watu mambo yasiyofaa.
Now let me give an example.
Acha nikupe mfano.
Favorism in the family,
Wewe una ile hali una mapendeleo katika jamii.
where certain members of the family are given preferential treatment.
Watu wengine unaweza kuwatendea vizuri kuliko wengine.
Now, let me go back to what my son Frank said during the youth service.
Acha nirudi katika yale maneno ambayo mwanangu Frank aliongea katika ibada ya vijana.
God blessed me with 4 children,
Mungu alinibariki na watoto 4, wasichana wawili na wavulana wawili.
2 boys, 2 girls. And Frank is the eldest.
Sasa Frank ndio wa kwanza.
He did his high school in 2014.
Alifanya kidato cha 4 katika mwaka wa 2014.
And by that time, I was not in a position to take him to post-secondary school education.
Na wakati huo singemlipia masomo ya hata masomo ya chuo kikuu.
And we tried so many things, but they did not work.
Na tukajaribu vitu vingi na havikufanya kazi.
Later on, by the grace of God, he got employed in Vivo Energy.
Baadaye kwa neema ya Mungu yeye alikapata kazi katika kituo cha mafuta cha Shell.
Now I told him this.
Akamwambia hivi,
Now that you've gotten employed,
kwa hivyo umepata kazi,
organize yourself to go to college.
jipange uendeleze masomo yako.
Hiyo mambo ya kwenda college kwa hesabu yangu wewe
Huko
umepata kazi, wewe jipange. Now, he went to his bosses and spoke to them and told them that his desire is to go back to class.
kaongea naye akasema anataka kurudi darasani.
Now, the manager asked him,
Yule mkuu wake kazini akamuuliza.
kijana, unataka kusoma ama unataka kazi? Watu husoma ndio wapate kazi, na wewe kazi umepata. Kwa hivyo wewe fanya kazi. Mambo ya masomo ni baadaye. So the boy worked, the boy worked. Then after like 3 years, the corona thing came in.
Kijana akafanya kazi, baada ya miaka 3 corona ikaingia.
And he was amongst the people who were laid off.
Akawa mmojawapo ya watu ambao waliachishwa kazi.
Now at the time he was laid off,
Wakati aliachishwa kazi,
the younger brother JJ had done his KCSE.
JJ pia amefanya kidato cha 4,
The sister had also done her KCSE.
na hata dadake pia amefanya kidato cha 4.
JJ was given admission at a railway training institute.
JJ akaweza kupata nafasi katika chuo cha mafunzo cha railway,
And Mercy was called to Maseno University.
na basi akaitwa katika chuo kikuu cha Maseno.
And my last born daughter had been called to Nangina Girls High School.
Na kitinda mimba ambaye ni binti alikuwa ameitwa kuingia kidato cha kwanza katika shule moja mashuhuri kule nyumbani.
Now something started eating me from the inside.
Kitu kikaanza kunisumbua pale katika mawazo yangu.
And I started asking myself, I started speaking to myself.
Nikaanza kujiongelesha.
JJ is in college.
JJ akuwe katika chuo cha mafunzo,
Mercy is in college.
yeye naye Mercy akuwe katika chuo kikuu,
Deborah ni university material.
Deborah naye ako katika shule ya upili.
Na sasa mtoto wangu wa kwanza Frank na yeye ni nini?
Sasa nikashindwa, Frank nimfanyie nini?
And that thing started eating me up.
Hilo jambo likanisumbua.
And I reflected some people in our family
Na nikaangalia watu wengine katika familia yetu
who are the firstborns in that family.
ambao ni wazaliwa wa kwanza katika ile familia,
But because they did not have this opportunity to go past their secondary school education,
hawakupata fursa ya kuingia katika masomo ya baada ya shule ya upili,
and the younger ones got this opportunity,
na wale wanaowafuata wakapata hizi fursa.
when there's an issue at home, when the family is gathered,
Wakati familia zinakutana,
the younger ones have the upper voice,
hawa wadogo wanakuanga vimbele mbele sana,
and the elder one
na hawa wengine waliotangulia
are always quiet,
watanyamaza na wawaangalie,
waiting to be assigned duties by the younger ones.
wamengoja wapewe kazi na hao wadogo.
And I spoke to my wife.
Nikazungumza na mke wangu,
And I told my wife,
kaongea na mke wangu,
there's something that is eating me up.
na kitu kinanikula hapa.
And she asked me why.
Kaniuliza kwa nini.
And I told her.
Na nikamwambia.
And she said, Baba, if you thought like that, that's fine.
Akasema kama umefikiria hivyo sawa, wacha tujaribu.
Let's go for it. And like my son has said, when I told him, akaona mimi nafanya mchezo, mimi niko na mchezo mwingi sana.
Nilipomwambia ataenda shuleni akaona ni kama hawa wazee nao pia waonangi.
But because he looked at my capability at that particular time and the load of responsibility that I had.
Aliangalia uwezo wangu wakati ule na majukumu niliyo nayo.
But me, I looked at God.
Lakini mimi naye nilimwangalia Mungu.
And I told God, you never gave me these children
Na nikamwambia Mungu, haukunipa hawa watoto
to live the kind of life that I lived.
waishi maisha yenye niliishi.
God provided. I told him, go look for a college that you feel you want to go and look for the course that pleases your heart, and God will provide the resources.
Namwambia wewe tafuta shule, tafuta hata ile kozi yenye unataka kufanya, uone vile Mungu atashughulikia hii mambo.
He got 2 calling letters from St. Paul University and Zetech University.
Kapata katika chuo cha vyuo vya mafunzo mara mbili, Zetech na St. Paul University.
And he opted to go to Zetech.
Akasema mimi nitaenda Zetech.
And God gave me the money to pay for 2 semesters.
Na Mungu akanipa pesa tena, nikatuma nikalipa semester mbili.
He's now in his first semester.
Yeye anafanya muhula wa kwanza.
And the moment I gave him the check,
Nilipompa ile check
from that moment,
kutoka huo wakati
I started seeing another side of him that I had never seen since I got.
nilianza kuona upande mwingine wake ambao sijaiona.
Why am I telling you this?
Kwani nakwambia hivi,
We kill our families.
wazazi tukue waangalifu, sisi wenyewe ndio tunaua familia zetu.
We fail to achieve the potential that God put in our children.
Tunakosa kutimiliza ile ukuu ambao Mungu aliweka katika watoto wetu.
Last week we were talking together with my son Frank.
Juma lililopita tulikuwa tunatembea pamoja na kijana.
And I was telling him
Na nikawa namwambia
that most children,
watoto wengi
on starting to work,
wakianza kufanya kazi
start looking at their family and start looking at their homestead.
wanaanza tena kuangalia kushughulikia familia na ile
And they say, Baba na mama hawana nyumba, tuwajengee nyumba.
tena waanze kujengea mama yao na baba yao nyumba.
And I told him, I thank God that God has taken me away from there.
Na nikasema nashukuru Mungu sababu mimi hautanijengea nyumba.
Nyumba tayari Mungu amenipatia. And he told me, Baba, mimi najua unapenda Volkswagen GTI Golf.
Na akaniambia, najua unapenda hili gari la Volkswagen GTI Go.
Nitakununulia hiyo.
Hiyo tu ndio nitakupea.
Na nikutunie mzuri kabisa.
Na nikutengenezee ikuwe kama ya sport.
Now let me ask us this question.
Wacha tujiulize hili swali.
If I had not decided to take him to school, to college, would he have said those words?
Kama singempeleka shuleni, angesema hayo maneno?
Let's learn.
Wacha tujifunze.
It's true, you may have a special feeling for a certain child.
Ni ukweli unaweza kuwa na hisia nzuri kuhusu mtoto mwingine kuliko wengine.
That is natural.
Hiyo ni kawaida.
But give all of them preferential treatment.
Lakini ikifika wakati wa kuwashughulikia, wote ni watoto wako, hakuna mwingine.
Hey, they are all your children.
Wote ni watoto wako.
My friend, let me tell you one thing.
Wacha nikwambie kitu moja.
When now there's been that what we call shift of power from you to them,
Itakapofika wakati sasa wewe umeisha, sasa hao ndio wanainuka.
utakuwa unakulia kwa kijiko.
Wewe ndio utakuwa dynasty kijijini.
When there is an issue in that family that will need to be sorted,
Kama kuna hali katika hiyo familia inataka watu wakuje walete rasilimali,
solutions will be found immediately.
watoto wako wenyewe watashughulikia hilo.
Hautaenda mahali kwingine. Wakati the sister to Moody Awori, wakati alipigwa fine sijui ya 700 and what millions, the family sat for 2 hours and they raised over 1 billion shillings.
Familia ndio wale walikaa tu.
Masaa mawili tu.
Dada amepatwa na kesi kotini, wanataka faini, wakachanga.
Sisi wengine utauza shamba, hata utamani kuuza bibi pia, na hiyo pesa hata haitatosha.
Inabidi tena uende CDF wakufanyie mambo.
So let us learn to treat our children equally.
Watoto wetu ni watoto wetu, tuwashughulikie wote, kila mtu inavyotoshana.
Programa, naomba uniongeze dakika 10 tafadhali. Haya. When God has put you in a position Of leadership in your place of work.
Mungu akikuweka katika nafasi ambayo unasimamia wengine kazini,
Mungu hajakuweka kwa hiyo nafasi kwa sababu wewe umesoma sana. Uh-uh. But God has kept you or put you in that position to take care of the people that you are leading.
Mungu amekuweka hiyo nafasi kushughulikia wale ambao amekupa kuongoza.
Now, in any leadership position,
Katika hiyo hali ya uongozi
there are issues that you can finish at your level.
kuna vitu ambavyo unaweza maliza kama kiongozi wao.
At your level, it is legal for you to finish some things in your level.
Katika kiwango chako inakubalika hata kisheria umalize kama wewe kiongozi.
Kuna mambo ambayo utaona mdogo wako amefanya makosa, wewe utamuita na ukae chini uongee na yeye, utake kujua kilichomsukuma mpaka afanye yale makosa ni nini. Utakapopata jawabu, kaa na yeye umshauri ili abadilike. Mtu huyu anapobadilika na kuwa mtu bora, utakuwa umejiongeza marks kwa mbele ya Mwenyezi Mungu. Because that person will be in a position to take care of his family.
Sababu huyo mtu anaweza kuwa katika nafasi ya kushughulikia familia yake.
Lakini wakati unapohakikisha mtu yule amefutwa, mpendwa, wacha nikwambie kitakachofanyika. The family of that person, the people who depend on that person will not be provided for.
Watu ambao wanamtegemea hawatapata chakula chao cha kila siku.
Na kilio chao, ndugu yangu, kitakuja juu ya kichwa chako. Itakuwa ni kama umejiwekea makaa ya moto. Ndugu yangu, hutapata amani. Ndugu yangu, watoto wako hawatapata amani. Ndugu yangu, wajukuu wako hawatapata amani. God has put you in that position to take care of his children,
Mungu amekuweka pale kushughulikia watoto wake ambao ameweka chini yako,
so that through you they can be molded into responsible people in the society and in the kingdom.
ili kupitia kwako wanaweza chongwa kuwa watu ambao ni watu muhimu katika familia zao na ufalme wa Mungu.
Haya, wacha nirudi hapa kanisani. Mungu ametukirimia vipawa tofauti. Leo hii mimi nahubiri, lakini nipatie hichi kipaza sauti uniambie hapo nenda pale uimbe, nyote mtalala, wengine hata ibada haitaisha mtaenda. Lakini kuna yule Mungu aliyemkirimia kipawa cha uimbaji. Na ndugu yangu, ukiwa pale unaimba, ukiona mwenzako pia anaimba, mpatie nafasi aimbe. Mungu hunishangaza. God will never lift you to the next level if you've not prepared your successor.
Mungu si mjinga akuinue akutoe hapo kama hakuna mtu atafanya kazi yenye umekuwa ukifanya hapo.
Because sasa atakutumaje, atakuondoa vipi pale na kazi yake mpaka iendelee? Let us appreciate every gift that is in the house of the Lord.
Kila talanta ambayo iko katika nyumba ya Bwana lazima tuitambue na tuiheshimu.
And by saying so, I want to thank God for the servant of God here.
Mimi nashukuru Mungu kwa mtumishi wa Mungu hapa.
He gives people opportunities to exercise their gifts.
Yeye hupeana fursa za kila mtu kutekeleza kipawa chake.
Kuna makanisa mengine wachungaji ndio alfa na
Omega.
We are here preaching today
Tuko hapa tunahubiri leo
because somebody saw a gift in us
sababu mtu aliona kipawa ndani mwetu
and nurtured that gift
na akaweza kushughulikia hicho kipawa na akatupa hizi fursa.
and gave us opportunities. That is why today we have the boldness to stand here and preach the word of God.
Ndio maana siku ya leo tunaweza simama hapa na tuhubiri hili neno la Mungu.
Let us appreciate each and every gift in the church.
Wacha tutambue na kuheshimu kila kipawa kanisani.
Leadership is not about how many you fire or send home,
Uongozi hauhusu ni wangapi ambao unafuta kazi,
but it's about how many you help to maintain their jobs and positions.
lakini inahusu ni wangapi unasaidia wadumu katika hiyo kazi, wasaidie familia zao.
Many a times, God keeps us in our positions, not because we are so eloquent,
Unajua mara nyingi Mungu hutuweka katika nafasi zetu, Si kwa sababu sisi ndio tukisimama tukiongea na watu watasikia,
Not because we so much know how to do our jobs.
si kwa sababu sisi ndio majinius kwa kazi zetu,
But God looks at the people behind us.
lakini Mungu hukuweka hapo kwa sababu ya watu ambao weka chini yako.
And God says this: if I take away this man, if I take away this woman, 150 people are going to suffer.
Na Mungu anasema hivi, nikiondoa huyu mtu, nikitoa hapa huyu mtu, watu 150 hapa watapoteza kazi zao.
And for their sake,
Na kwa sababu ya hao watu
God keeps you in that position.
Mungu anahakikisha huwezi futwa.
Have you ever asked yourself, you are in a vehicle and that vehicle is involved in an accident, people die, people are maimed, but you get out sound.
Ushajiuliza?
Why?
Ushaijua kwa nini huko katika gari unapata ajali, wengine wanakufa, wengine wanavunjika miguu, lakini unatoka ukiwa sawa?
Have you ever asked yourself,
Ushajiuliza
why you get sick?
kwa nini unakuwa mgonjwa?
You are in that hospital.
Uko katika hiyo hospitali,
The person in the next bed dies.
mtu aliye katika kitanda cha karibu na wewe anakufa, na wewe unapona, unatoka.
And you are healed. It's because of the people that are behind you.
Ni kwa sababu ya watu walio nyuma yako, si wewe.
That's why God is sustaining you today.
Ndio sababu Mungu anakulinda mpaka leo.
Let us live a life that is upright with God,
Acha tuishi maisha ya kumpendeza Mungu,
so that His purposes over our lives
ili makusudi yake katika maisha yetu yatendeke.
come to pass. I told God this, that God, I will not die like my ancestors.
Niliambia Mungu hivi kwamba Mungu, sitakufa kama babu zangu,
I will not die like my grandfather.
sitakufa kama babu yangu,
I will not die like my father.
sitakufa kama baba yangu.
God, I must live to accomplish your purposes over my life on the land of the living.
Lazima niishi kutekeleza makusudi yako katika maisha yangu katika ulimwengu walio hai.
And I pray that that becomes the prayer of this church.
Na naomba ya kwamba ile liwe ombi la hili kanisa,
That God sustains us.
ya kwamba Mungu atuhifadhi,
That God keeps us alive.
ili Mungu atupe uzima,
So that His purposes may come to pass.
ili makusudi yake yatimie katika ulimwengu wa walio hai.
As we continue serving Him, let us determine to live a life that is upright
Tunapoendelea kumtumikia, wacha tuweze kung'ang'ana kuishi maisha ya kumpendeza kwa utukufu wa jina lake.
for the glory of His name. Man of God.
Mtumishi wa Mungu, karibu.
Hallelujah.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
I thank God because of umbali ambao tumefika, na nataka uangalie tu jirani yako ambao umekaa karibu naye, hata kama ako na mask, angalia tu kwa hiyo mask, utaona sura ya mtu, alafu mwambie that's why we call ourselves True Light.
That's why we call ourselves True Light.
We'll let you know the truth. Na ukweli wakati mwingine huwa inauma, lakini huwa inaponya. Nimekuwa makinifu sana nikiona watu wakidungwa hii inaitwa nini?
Vaccine.
Vaccine. Kwa Kiswahili inaitwa nini?
Chanjo.
Chanjo. Watu wanadungwa, lakini ukiona mtu mwingine, unajua wengi walikuwa wameweka mask. Sasa ungeona meno vile imetoka, lakini kwa sababu anajua baada ya kudungwa atapona. Hata akitoa meno alafu afinye uso, kwa sababu ni uchungu kidogo, lakini baada ya hapo kuna uponyaji, si ni sawa? Whatever we teach here, we tell you the truth. Na huu ukweli itakufanya wakati mwingine hautanitafuta kwa maombi, mwenyewe utapiga magoti uombe. Praise be to God. Na nimeanza kuona ya kwamba kazi yangu hapa imeanza kuwa kidogo because I've raised up so many people. So I think I need to exit. Hallelujah. Kuna mwito inakuja, hata nafaa niwe nimeanza kanisa ingine Mombasa. Sasa hapa naona nimemaliza kazi. Learn to train people. Bwana Yesu asifiwe. And as you train people, your work will become easy. I remember wakati tulipoanza hii ministry, na we were only very few. I was supposed to do everything. And I was, ikifika Sunday ni kama ndio Monday, nimechoka. But I thank God because when you raise people to the standard that they need to be, your work becomes easy. Bwana Yesu asifiwe. Ukifunza mtoto wako kupika ugali, wakati mwingine sasa hautakuwa unapika ugali, atakupikia ukule. But there is one thing that I've enjoyed in the teaching.
And I want to talk to parents. Wazazi mko? Tumeongea kuhusu upendeleo. Tafadhali, kama Mungu amekubariki na watoto, penda hawa watoto. Invest in those kids. Na kulingana na society ambayo tunakaa, kwa sababu we are speaking the truth, eh? Kulingana na society ambayo tumezaliwa, and I've been a pastor for some time, and now sahi I think kazi yangu ni kufanya counseling na kuombea watu peke yake, ndio kazi yangu nimebakisha. Unaposikia on the desk ya counseling, kuna watu ambao wanakuja sana, especially families. Wakati unaponioa, pengine umenioa nikiwa na mtoto ama watoto, nipende na hao watoto wangu. Tunaelewana? Mambo ya upendeleo acha, kwa sababu unatafuta laana we mwenyewe. Kama niliolewa na watoto na ukaniona niko na watoto, nipende na hao watoto. Usipeleke wengine shuleni uache wengine, unajitafutia laana. Kuna wakati itakutafuta. Na wakati mwingine, yesterday we had a very short fellowship with a bishop, atakuwa hapa wakati wa anniversary. Na tukasema ya kwamba kuna vitu vingine tunaenda kwa pastors kuombea, na tunapotafuta hata mahali pa kuombea, shida ni wewe tu mwenyewe. Kuna laana zingine ulijitafutia, alafu unatuletea hapa, alafu ukiomba haiendi, alafu unaanza kusema wacha nitafute kanisa, hiyo kanisa haina power. Power ni wewe. Vitu zingine ulifanya mwenyewe huko, enda utafute urekebishe. Kama ulizaa watoto ukaolewa na hao watoto, huyu mwanaume alikuoa akijua uko na hao watoto, akakataa kusomesha hao watoto, laana ikakutafuta ikakupata, alafu nakimbia kanisani nikuombee. Enda utengeneze nyumbani kwanza. Na hapo kanisa likataa kusema amen. Na hapo mwezi sema amen. Na hata mimi sitaki kusema amen kwa sababu nakudunga sindano. Halo? Si Mungu atubariki. Siniachie hapo. Hallelujah. So I just want us to stand on our feet. Simama mahali ulipo. Nataka uchukue mkono wako wa kuume uweke kwa kifua ninapofanya maombi haya. Baba Mungu, katika jina la Yesu Kristo, tazama tumesikia neno lako kuhusu kuishi maisha ambayo inatufaa tuishi, maisha ambayo inakupendeza. Na tunapoishi maisha ambayo inakupendeza, baraka zinateremka ndani ya maisha yetu. Baba, jinsi gani naomba ya kwamba kila mmoja aliye mahali hapa, Baba, naomba ya kwamba ukatusaidie katika hali zetu. Kuna mambo fulani ambayo tunafanya ambayo hayakupendezi, na haya yamekuwa mambo ambayo yamezuia baraka kuteremka katika maisha yetu. Baba, naomba asubuhi ya leo na mchana wa leo ya kwamba Baba ukatukumbuke, ukatusamee, ukatuondolee kila udhalimu, kila uchafu, kila hali zote ambazo zimefanya maisha yetu yasikupendeze. Mchana wa leo naomba ya kwamba Baba, tunapotoka mahali hapa tutakuwa wepesi wa kutenda yale ambayo yanakupendeza, na tunapotenda mambo hayo baraka zikaandamane pamoja nasi, watoto wetu wakabarikiwe, kazi ya mikono yetu ikainuliwe Baba, na hata wale ambao wanatutegemea wakaone baraka na mabadiliko katika maisha ya kila mmoja wetu. Asante Jehova, na ni katika jina la Yesu Kristo nimeamini na kuomba, na kanisa likaseme amen. Mungu awabariki sana. Napoleta hata administrator tupe matangazo.